Mambo
Fresh kabisa. Brother, kwanza hii ni mara ngapi kufika Kahama?
naweza kama mara nne.
Mara nne.
Nimependa uitikio wao kwa sababu Kahama ni wilaya na nimeenjoy sana the way walivyokuja, wamenipa moyo sana na hii nitaendelea katika mikoa mingine.
Ndio. Ndio. Okay.
So, yeah.
Sawa, na kwa nini imekuwa Kahama sio mikoa mingine?
Kama sije muda mrefu unajua, kwa sababu kuna watu Kahama, Golden City, Golden sehemu ambayo ina dhahabu inatokea. Kiukweli nimechagua tu kwa sababu sikuja kwa haraka na nina imani kwamba mafans wangu wapo hapa, kwa hivyo yeah.
Okay. Sawa sawa. Na tutegemee kwamba baada ya Kahama kuna mikoa mingine itaendelea tu ama?
Lazima, lazima, lakini hiyo itakuwa katika unajua hii nimelipwa. Hii nimelipwa kwa management yangu, lazima tufanye hii kitu.
Okay.
Napenda sana.
Okay. Sawa, na kitu gani ambacho kimesababisha kinywaji chako kuchelewa kuingia sokoni mpaka sasa hivi bro?
Ni process tu ambazo zitakiwa zimalizike na hatukuwa na haraka kwa sababu lazima ulisome soko, utakiwe kukurupuka. Yeah. Akijachelewa.
Kweli eh? Sawa, watu wanakihitaji sana.
Sure.
Lakini pia tutegemee kwamba utakuwa na tour kabisa kutembea kwa ajili ya kufanya tour kwa ajili ya kinywaji.
Yeah, tour ya MOFAYA, of course, yeah, lazima iwe.
Oh, sawa bro. Moja kati ya vitu ambavyo tumevisikia kuanzia asubuhi ni kwamba ulipopata ile taarifa kwamba Tigo Fiesta ya 2018 kule Dar es Salaam imesitishwa, kichwa chako kimejengeka nini bro?
Mwili wangu ulikufa ganzi kiukweli na sijafurahishwa. Na imani kuna watu wengi sana hawajafurahi kwa sababu walizoea. Sijui ni kitu gani kinachoendelea